Mtu mmoja ameaga dunia baada ya nyumba ya burudani kuporomoka jana usiku katika eneo la Telview mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Kwa mujibu wa meneja wa klabu hiyo Steven Simiyu, upepo mkali uliosababishwa na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha ulisababisha nyumba hiyo kuporomoka na kumuua msichana mwenye umri wa miaka 21. Msichana huyo alikuwa mfanyikazi wa klabu hiyo. Wakazi pia wamesema nyumba hiyo ni ya kale na ilikuwa imeonyesha dalili za kuporomoka kwani ilikuwa tayari na nyufa.
Ingia ndani likamgonga kutoka hapo na likamfinyia hapo hapo hivyo. Nilianza kuzunguka kwa hii nyumba nikimtafuta, lakini sikumuona. Nikakimbia kutafuta wa vijana wa boda hapa na majirani wenye walikuwa wakakuja kunisaidia kutoa yale mawe, ndipo tukaona mguu yake moja iko nje, tukamtoa kabla hajaaga, lakini wakati nilimweka nje akapatikana ameaga. Nyumba hii niseme ukweli, nyumba hii ni ya zamani mahali hapa, jinsi imejengwa na upande wa juu kule walijaribu kuongezea extension upande wa juu, ambapo extension yenye ilikuwa juu ndio iliteremka pamoja na bila yenye ilikuwa mahali hapo ya kutoka chini moja.